Nguvu zake ziko mahali hapa kutuhudumia. Na sasa ninayo heshima kubwa kumleta tena kwenu mtumishi wa Mungu na Askofu Charles ambaye ataendelea kutafsiriwa na ndugu yangu Samuel. Unaweza ukachukua maiki mengine pale. Basi tunapomkaribisha, ningeomba ule ukaribisho wetu. Tunapiga makofi afu tunafanyaje mtumishi wa Mungu anapokuja? Ndio hivyo mnatakiwa, ndio mnafanya sasa. Makofi kwake. Yes, makofi kwake, makofi kwake. Karibu mtumishi wa Mungu Samuel, ungekuwa umeshachukua maiki na kusogea hapa. Asante. Bwana akubariki sana. Amen, amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si niwafunze tu ya kwetu, ya lugha ya kwetu ya Kikuyu. Kusema Bwana asifiwe. Si ndio? Ningetamani. Mwathani. Si mseme Mwathani. Si mrudie nyumbani. Kwani nyinyi si wanafunzi wazuri? Mwathani agocwo. Sema Mwathani agocwo. Hebu hiyo ya pili kwanza. Mwathani agocwo. At least sasa umejua Kikuyu. Alafu mwingine anasema amen. Si ndio? Hiyo ingine ni amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. And for Jordan, praise the Lord. Amen. Nimeshukuru sana. I'm so grateful to God
Anamshukuru Mungu sana sana sana
for bringing me over to come and join my friend.
kwa kumleta na kushirikiana na ndugu yake,
And I want to thank God so much
na anataka kumshukuru Mungu sana sana sana
because for these 24 years
kwa sababu kwa miaka 24 hii
since he graduated,
tangu amehitimu hawakuwahi kukutana,
we never met. But I had his number
lakini alikuwa na namba zake
when he was leaving college.
wakati anamaliza chuo, lakini alizipoteza.
And then I lost it. But last year,
Lakini mwaka jana
through a friend, a bishop friend who came here,
kupitia rafiki ambaye ni askofu alikuja hapa, walikutana pia Nyahururu.
we met in Nyahururu, and we just were just talking about old friends.
Kwa hiyo wakawa wanazungumza yale mazungumzo ya kirafiki ya zamani, wakawa wanamzungumza mtumishi wa Mungu, na wakamwambia alikuwepo pale.
We talked about him. And he told me he was here. And I told him, that is the number I have been looking for.
Akamwambia hii ndiyo namba ambayo nilikuwa naiangalia naitafuta,
Can you please give me the number?
tafadhali unaweza ukanipa hiyo namba?
Because he used to be a very good friend.
Kwa sababu alikuwa rafiki mzuri sana.
Among the, you know, remember he was not married by then.
Unakumbuka kipindi hicho alikuwa hajaoa bado.
But I was married.
Lakini alikuwa yeye ameoa.
And I could see among the young men who were there in college,
Na alikuwa akiwaona vijana wadogo ambao walikuwepo pale college.
he was a very good example.
Yeye alikuwa ni mfano mzuri sana.
I admired him so much.
Alikuwa anamheshimu sana sana sana.
And remember, he was ahead of me, one class ahead of me.
Na kumbuka alikuwa juu yake darasa moja mbele yake.
Though I was older than him,
Lakini alikuwa ni, japo alikuwa ni mtu mzima kuliko yeye,
but he was 1 year ahead of me.
lakini alikuwa mbele darasa moja.
And I thank God for this reunion.
Na namshukuru Mungu sana kwa huu umoja tena uliounganishwa tena.
But let me also say,
Acha niseme tena,
God has used Jordan also
Mungu amemtumia Jordan pia
for us to be able to connect with my friend here and the family that I didn't know.
kwa wao kukutana tena pamoja na rafiki yake
I know I'm going to know them.
na familia ambaye hakuwa anaijua, lakini anaamini anaenda kuwafahamu.
I'm still waiting. I was asking the pastor, where is your wife? Where is your wife?
Alikuwa anasubiri, lakini alikuwa anamuuliza mke wako yuko wapi mchungaji?
I want to see your wife.
Alikuwa anatamani kuona mchungaji, mke wa mchungaji.
And so I'm so excited.
Kwa na furaha sana sana.
And I can't wait to know his family also.
Na anasubiri kuifahamu familia yake pia.
And I thank God for what he has done.
Na anamshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya.
I am born again.
Ameokoka, ni Askofu Charles Kinuthia
I am Bishop Charles Kinuthia Mutonga from Mutonga, from Juja.
Mutonga from Juja, ameoa
I am married to Anne Wambui.
Amemuoa Ana Wambui.
In fact, she called this morning, very early in the morning,
Kwa kweli alimpigia leo asubuhi mapema kabisa na akamwambia lisalimie kanisa la Potters.
and she told me to greet the church. We are blessed with three kids.
Na wamebarikiwa kupata watoto watatu.
I know they are no longer kids, they are grown-ups.
Ni sio wadogo sasa, ni wakubwa.
Esther Njeri, Cecilia Wanjiru, and Samuel, of course,
Esther Njeri, Cecilia Wanjiru. Oh my God, and Samuel. Thank you, thank you, thank you.
and Samuel Mutonga.
Na Samuel Mutonga.
And so we thank God so much.
Na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
I have loved your worship.
Na amependa sana jinsi tunavyoabudu.
Situchapia hawa wana.
Makofi, yes.
Yeah, I've loved them. You know, I have been a choir master
Yeye ni choir master kwa muda mrefu sana.
for a long time. I know we also imitate the Tanzanian choirs.
Na anajua wanaigiza pia, wanajaribu kuiga kwaya za Kitanzania.
That's why you saw when they were singing that choir song,
Ndio maana wakati unaona wanaimba nyimbo zetu za Kitanzania.
I was hooked to just record them
Ndio maana alikuwa anachukua rekodi
so that I go and challenge our church there.
ili akawa challenge pia kule Kenya.
Niwaambie tumekuwa Tanzania sasa.
Awambia alikuwepo Potters Tanzania, Dar es Salaam.
Kwanza da.
Da.
Hii ni choir.
Iko ya Potters.
Sikizeni live. Praise the Lord.
Tumsifu Kristo.
Yeah.
Amen.
And so let me not say a lot of things
Nisiseme mambo mengi
and fail to preach.
na akashindwa kuhubiri.
I want to preach the word.
Anatamani kulihubiri neno la Mungu.
And Jordan has preached a message
Na Jordan amehubiri ujumbe
that I had prepared to preach not here.
ambaye alijiandaa kuhubiri lakini sio hapa.
And I was saying, how does God work?
Lakini akawa anamshangaa Mungu jinsi anavyofanya kazi.
How does God work?
Jinsi Mungu anavyofanya kazi.
The same thing
Kile kile kitu ambacho kuhusu Yona,
about Jonah. And I became excited and I said, Holy Spirit, you are working through us.
na ameshangaa na kusema Roho Mtakatifu anafanya kazi kupitia sisi.
God bless you, servant of God, Reverend Peter.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mtumishi Mchungaji Peter.
I'm so humbled. I'm so, so humbled to even be given an opportunity to come and preach here.
Nanyenyekea sana ya kupewa nafasi ya kuhubiri hapa siku ya leo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Can we go to the Word of God?
Tunaweza sasa kwenda kwa neno la Mungu.
And I want us to turn our Bibles to the book of,
Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha
let me see, Numbers 20.
Hesabu 20.
Muniwe radhi, macho imeanza kupotea kidogo, lakini tunashukuru Mungu.
Hesabu 20 ndio.
Amen. Numbers 20 from verse 1.
Kitabu cha Hesabu 20 mstari wa kwanza. Saidia mtumishi Benson kusoma.
Numbers chapter 20 from verse 1.
Kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza. Watu wakakaa Kadesh. Miriamu akafa huko, akazikwa huko.
Tuendelee tu mpaka mstari wa 12.
Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano, wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya? Si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala mkomamanga wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, Twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake. Nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano wa wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba. Akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi. Mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunisahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa.
Amen.
Amen.
Father, in the name of Jesus, we are so grateful for giving us this wonderful time.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa muda huu mzuri sana.
I want to thank you, God, that you have enabled me to come over together with my friend Jordan to come and in Dar es Salaam.
Tunataka kukushukuru Bwana ya kwamba umenisaidia kuja hapa pamoja na rafiki yangu Jordan kuja Dar es Salaam.
We want to thank you, God, for even this day and your word that I'm about to preach.
Tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na neno ambalo ninataka kulihubiri.
Use me in a mighty way.
Nitumie kwa nguvu.
Father, I pray that you illuminate every one of us, O God, with your word.
Baba, ninaamini kwamba utatuangaza kila mmoja wetu kwa neno lako
That you continue to bless us, O God, and open our eyes, O God, in the name of Jesus.
na utatubariki sisi sote na kufungua macho yetu katika jina la Yesu.
Want to come against every work of the enemy.
Ninakuja kinyume na nguvu zote za adui kupitia jina la Mungu wetu.
And I declare this hour, God, that your presence shall reign in our lives.
Katika uwepo wako ukae katika maisha yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Be glorified and be adored.
Utukuzwe na uheshimiwe katika jina la Yesu ninaomba.
In Jesus' name we pray. Amen. I want to preach about the congregation of Moses.
Amen. Ninataka kuhubiri kuhusu lile kusanyiko la Musa.
You know, Moses was a leader.
Mnafahamu kwamba Musa alikuwa ni kiongozi
And he was called by God in a very unique way.
na aliitwa na Mungu kwa njia ya kipekee sana.
We know how Moses received his calling.
Tunafahamu jinsi Musa alipokea wito wake
Right from the experience of the burning bush.
kupitia kile kichaka ambacho kilikuwa kinawaka lakini hakiteketei.
And you remember what God told him.
Na unakumbuka kile ambacho Mungu alimwambia Musa, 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 ondoa viatu vyako kwa sababu mahali unaposimama ni mahali patakatifu.
Moses, Moses, remove your shoes, for where you are standing is holy ground. He was called uniquely.
Aliitwa kwa njia ya kipekee,
He was also born in a very unique way.
lakini pia alizaliwa kwa njia ya kipekee.
And imagine how God preserved him also
Na unaweza ukaelewa namna gani Mungu alimuhifadhi pia kutoka kwa maadui zake.
from the enemy. And that's why I normally say that every man and woman of God
Na ndio maana kila mara nasema kwamba kila mtu mwanamume na mke wa mtu wa Mungu,
that God has called for his purpose, he preserves them.
Mungu amemuita kwa kusudi maalum. Anawahifadhi.
Hallelujah.
Amen.
He protects them.
Anawahifadhi.
It does not matter how the enemy may come
Haijalishi namna ambavyo adui anaweza kuja
and with what weapons he may come with.
na kile ambacho kinaweza kuja juu yake,
God makes sure that he protects you
Mungu anahakikisha kabisa anakuhifadhi, anakulinda kwa sababu amekuumba kwa kusudi maalum.
because he has created you for a purpose. We have come here even to preach to people and to witness to many here.
Tumekuja hapa kuwahubiri watu na kushuhudia kwa watu wengi, na unaweza ukaona
And you can see from the way we went to minister to people in their houses
namna ambavyo tumekuja tumeenda kuwahudumia watu kwenye nyumba zao.
that they need God. They need God in a mighty way.
Wanamhitaji Mungu. Wanamhitaji Mungu kwa namna ya ajabu.
And so it was very good for God
Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana kwa Mungu
and appointed also that God can protect such servants as Jordan.
na kwa wale ambao wameteua kwamba Mungu anaweza kumlinda mtumishi yake Jordan.
You hear his experience,
Umesikia uzoefu wake
and also you hear possibly the experience of our pastor here.
na mmesikia pia uzoefu wa mchungaji wetu hapa,
And each of one of us that has come to the light,
na kila mmoja wetu ambaye amekuja kwenye mwangaza wa Kristo.
God Does it and has protected you this far
Mungu amefanya leo na amekulinda kwa muda mrefu huu,
for a reason. For a reason.
kwa sababu
All these people that are not born again,
watu wote ambao hawajazaliwa mara pili wanahitaji kumjua Mungu.
they need to know God. And today God has been speaking to me
Na leo Mungu alikuwa akizungumza na mimi ili nije nishirikiane
so that I come and share the kind of congregation that Moses had,
aina la kusanyiko ambalo Musa alikuwepo nalo,
so that we can also
ili wote sasa tuweze kama tujiulize sisi wenyewe
ask ourselves, what type of people are we in the congregation, in this church even,
ni aina gani ya kusanyiko sisi au na mahali ambapo tuna.
and wherever we belong? Hallelujah.
Haleluya.
God called Moses,
Mungu alimwita Moses,
and you can see he went through a lot.
na unaweza kumuona Moses alipitia vitu vingi
Even when he was called in the wilderness, and the task he was given to lead many people,
wakati aliitwa kule kichakani na majukumu aliyopewa kuwaongoza watu wengi, watu wa Israeli,
the Israelites, a big, big congregation,
kusanyiko kubwa kubwa kubwa,
thousands and thousands of people.
maelfu na maelfu ya watu
They gave him headache, a lot of headache at times.
walimfanya kichwa chake kiume muda wote.
He sometimes felt like giving up.
Wakati mwingine alihisi kukata tamaa,
But you see, God had called him.
lakini unaweza kuelewa Mungu alimuita.
And the sad part is when God, we have read the last verse here.
Kwenye mstari wa 3 unaweza tumesoma hapo mstari wa 3.
When God told him that you will not enter.
Na wakati Mungu anamwambia hautaingia.
Imagine leading such a group of people.
Wewe unaweza kufikiri anawacha watu wote hao,
It was God's divine and good plan
na ulikuwa ni mpango wa kimungu na wa kiungu na mzuri ya kwamba waongoze kwenye, lakini njiani, lakini mwishoni mwa safari
that he leads them. Then on the way, and almost at the end of the journey, God tells Moses, you will not enter the promised land.
Mungu anamwambia Musa, hautaingia kwenye nchi ya ahadi.
And we shall see for why. Why did God tell him that?
Na tutaona kwa nini Mungu anamwambia.
We are going to see that shortly.
Tunaenda kuliona hilo hakika.
But the Bible records here where we read in Numbers chapter 20,
Lakini Biblia inaandika hapa mahali ambapo tumesoma kwenye Hesabu 20.
that the people, the congregation, the Israelites came to the desert of Zin.
Lakini wana wa Israeli walikuja kwenye desert, kwenye jangwa la Zin,
And they stayed at a place known as Kadesh.
na wakakaa kwenye eneo lililokuwa linaitwa Kadesh.
And when they were there, the Bible records that Miriam died.
Na wakati wako pale, Biblia inasema kwamba Miriam alikufa.
You remember this is Moses, called by God in a unique way,
Unafahamu Musa aliitwa na Mungu kwa njia ya kipekee
leading a very big group of people,
na kuwaongoza watu wengi, na katika mpango wa kimungu.
and in God's plan. These are people who had come out of Egypt.
Hawa ni watu ambao walitoka Misri,
They were in bondage for a long time,
walikuwa wameshikiliwa kwa muda mrefu
heading to the promised land.
kwenda kwenye nchi ya ahadi.
And you see now, when they came to this place,
Na mnaona sasa wakati wanafika kwenye eneo hili, Miriam anakufa.
Miriam dies. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Miriam died.
Miriam anakufa.
I know you know who Miriam was.
Na nafikiri mnafahamu mnafahamu Miriam ni nani.
He was Moses' sister.
Alikuwa ni dada yake Musa.
And so you wonder, why do you, God, why do you do such a thing
Na unaweza ukashangaa kwa nini Mungu unafanya kitu kama hicho kwenye kwa mtumishi wako.
to a servant of God? It's because even calamity can come to men of God.
So,
Calamity and bad things can come to men of God.
yes, kwa sababu pia majanga pia yana mambo mengi yanaweza kuwapata watu wa Mungu.
The fact that we believe God, we know God, we are born again,
Ukweli kwamba tunamfahamu Mungu, tumezaliwa mara ya pili,
does not mean that we will not go through tough times.
haimaanishi ya kwamba hatutapitia vipindi vigumu.
Is there any hallelujah for that?
Hallelujah.
Of course, it's not so good to say that.
Amen.
But that's the fact.
Yes, naamini sio vizuri kusema hivyo, lakini huo ni ukweli.
You know, we are used to receiving this gospel
Tumekuwa tukipokea injili
that life will be smooth.
la kwa kwamba maisha yatakuwa mepesi sana, marahisi.
After you come to Christ, life will be smooth.
Unapokuja kwa Kristo, maisha yatakuwa marahisi, hakutakuwa na matatizo.
There will be no problems. But I still tell you, there will still be hardships.
Lakini ngoja nikwambie, yatakutakuwa na ugumu.
Maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi, eh?
Maandiko anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini
Is it not the way? But the Lord delivers us from From all of them.
yes. Lakini Mungu atatuokoa nayo yote.
Praise the Lord. So Miriam dies.
Lakini Miriam akafa.
And then the Bible tells us that the people also started, they gathered in opposition
Lakini Biblia inatuambia watu wakaanza kukusanyika kinyume
to Moses and Aaron.
cha Musa na Haruni, na wakawa wanagombana,
And they quarreled. They quarreled and said,
na kusema,
if only we had died when our brothers fell dead
kama tungekufa wakati ndugu zetu wamekufa mbele za Mungu,
before the Lord. Why did you bring the Lord's community into this wilderness
kwa nini umelileta kusanyiko la Mungu kwenye eneo hili,
that we and our livestock
ya kwamba sisi na wanyama wetu tufe hapa?
should die here? Why did you bring us up out of Egypt
Kwa nini umetutoa kutuleta hapa kutoka Misri kwenye eneo hili la kutisha?
to this terrible place? It has no grain or figs,
Haina maji, haina chakula, haina mizabibu.
grapevines, pomegranates. I don't know what that in Swahili is.
Yes.
And there is no water to drink.
Na hakuna maji ya kunywa.
Hallelujah.
Haleluya.
Look. Miriam has died.
Miriam amekufa.
A very close relative to Moses and Aaron.
Alikuwa ni ndugu wa karibu kabisa kwa Musa na kwa Haruni,
People who are tasked with the responsibility of leading God's people to the promised land.
watu waliopewa majukumu wa kuwapeleka watu wa Mungu kwenye nchi ya ahadi.
And then the people started quarreling with Moses.
Alafu watu wanaanza kugombana na Musa.
Instead of mourning with them,
Badala ya kuhuzunika na yeye, wanaanza kunung'unika na yeye.
they started quarreling with him and asking for food and asking for water.
Wanaanza kuuliza chakula, wanaanza kuuliza maji,
They started registering their needs,
wanaanza kueleza mahitaji yao, yale wanayoyahitaji,
what they needed. And they did not mind how Moses felt.
na hawajali vile ambavyo Musa anafikiria, anahisi ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know whether it has come to such a point in your life
Sijui kama hilo limewahi kuja kutokea kwenye maisha yako,
when God has called you to a responsibility
wakati Mungu amekuita kwenye majukumu fulani,
and you realize that what you are doing is right and is of God.
na unajua kile ambacho Mungu unachokifanya ni sahihi na ni kwa ajili ya Mungu,
And then there is double tragedy.
lakini kunatokea matatizo makubwa.
Because this is double, double tragedy.
Haya ni matatizo makubwa zaidi.
Your sister is dead, or your brother, or your father.
Dada yako amekufa, au rafiki yako, kaka yako, au baba yako,
And then people start rising against you.
alafu watu wanaanza kuinuka kinyume chako.
What do you do in such a case?
Unafanya kitu gani katika jambo kama kwa wakati kama huu?
What do you do?
Unafanya kitu gani?
I know many things have come to you,
Najua mambo mengi yamekutokea kwenye maisha yako ambayo yanatokea pia kwangu,
as they have also come to me. But the only thing Moses did
lakini kitu kimoja ambacho Musa anakifanya, alimkimbilia Mungu.
was to run to God.
Haleluya, amen.
Hallelujah. And that is what we should do.
Na hicho ndicho ambacho tunachopaswa kufanya wakati mambo yanakuwa magumu sana,
When things are so tough, when everybody is against us, when nothing is working for us, we need to run to God.
wakati kila mtu yuko kinyume na sisi, wakati hakuna kitu kinachofanya kazi kwa ajili yetu, tunapaswa kukimbilia kwa Mungu.
The Bible says that Moses and Aaron went from the assembly.
Biblia inasema Musa na Haruni wakaenda kwa mkutano.
Hallelujah.
Haleluya.
May I say something here?
Niseme kitu kimoja hapa.
When people are against you,
Wakati watu wako kinyume na wewe,
walk away from them.
enda mbali na wao, enda mbali na wao.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm not saying you discard them in such a way that you will never talk to them.
Sikwambii kwamba wadharau au waache, kwamba kwa namna kwamba hautazungumza nao,
But walk away from them.
lakini enda mbali na wao.
Get away from them.
Enda mbali na wao.
Don't listen what they are saying.
Usisikilize kile wanachokisema.
If they are saying negative things about you,
Wakati wanasema mambo hasi kukuhusu wewe, haujaenda shule, haujajifunza,
that you never went to school, that you are not learned, that you come from a poor family,
unatokea nchi familia ya kimaskini, haujawahi kufanya kitu chochote ambacho kinaonekana.
that you have never done anything that can be seen. If everything about what people are saying about you is negative,
Kila kitu ambacho watu wanaweza kusema kuhusu wewe ambacho ni negative, fanya kile ambacho Musa na Haruni walikifanya.
do what Moses and Aaron did. The Bible says that Moses and Aaron went
Biblia inasema Musa na Haruni wakaenda mbali na kusanyiko.
the assembly. They did not just stay there to listen to the opposition.
Na hawakutaka kabisa kusikiliza ule upinzani.
And where did they run to?
Walikimbilia wapi?
They went to the tent, to the entrance of the tent of meeting.
Walikimbilia kwenye tent. Wakakimbilia kwenye hema ya kukutania.
And what did they go there to do?
Na walienda kufanya nini kule?
The Bible says they fell face down.
Biblia inasema walianguka, wakainama, wakasujudu vichwa, nyuso zao chini.
Yeah, that means they went to pray.
Inamaanisha walitaka kuomba.
They went to take all their needs and problems to God.
Walienda kupeleka shida zao na mahitaji yao kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
A point comes when we do not know what to do.
Pointi sasa inakuja pale ambapo hatuna cha kufanya.
We do not know where to run to.
Hatujui mahali pa kukimbilia.
But I can tell you, run to God.
Lakini nataka nikwambie, kimbilia kwa Mungu.
When you run to God,
Unapokimbilia kwa Mungu atakusikia.
He will hear you. The Bible says, call unto me.
Biblia inasema niite.
Hallelujah. Even in days of trouble, call unto God.
Hallelujah. Hata katika siku za majaribu na mateso, mwite Mungu.
They ran to God.
Wakamkimbilia Mungu, wakaenda kwa Mungu.
And the Bible says, and the glory of the Lord appeared to them.
Na Biblia inasema utukufu wa Mungu ukaonekana juu yao.
The glory represents the presence of God.
Utukufu unamaanisha au unawasilisha au unawakilisha uwepo wa Mungu.
And the Lord said to Moses, take the staff and you and your brother Aaron
Na Mungu akasema kwa Musa, chukua fimbo yako wewe pamoja na kaka yako Aroni,
gather the assembly together.
likusanye kusanyiko pamoja,
Speak to that rock
zungumza kwa huo mwamba
before their eyes, and it will pour out its water.
mbele ya macho yao, na huo mwamba utatoa maji.
For the interest of time,
Kwa ajili ya kujali muda,
I just wanted to say this,
nataka kusema kitu kimoja.
that when you run to God,
Unapokimbilia kwa Mungu
in case you are in problems and you run to God, God gives you solutions for everything.
wakati uko kuna matatizo, una matatizo na unakimbilia kwa Mungu, Mungu anakupa suluhisho ya matatizo yako yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
I like a church in Nairobi that is known as Christ is the Answer.
Anapenda kanisa ambalo Nairobi linajulikana Yesu ni jibu.
In fact, inaitwa Christ is the Answer Ministries.
Yesu, huduma ya Yesu ni jibu kule Nairobi.
That's very applicable.
Yaani hilo ni halisi kabisa.
It's very applicable.
Ni halisi kabisa.
With the death of Miriam,
Baada ya kifo cha Miriamu,
with the people rising against Moses and Aaron,
wakati watu wanainuka kinyume cha Musa na Haruni, walikimbilia tu kwa Mungu na wakaanguka mbele zake, wakamuomba,
they only had to run to God, and they fell face down, prayed to God, and the glory of God appeared.
na utukufu wa Mungu ukaonekana.
And when God comes, He comes with answers.
Na Mungu alipokuja, alikuja na majibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hakuna ameni hapo.
Tusikie na makofi kwa Yesu.
Mungu akija anakuja na jawabu zote.
Mungu akija anakuja na majibu yako yote.
Hallelujah, anakuja na majibu.
Amen.
Nasikia sasa tofauti ya Kiswahili ya Kenya ya Tanzania.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini nafikiri mnaelewa.
Hallelujah. Amen.
Amen. God comes with answers to every question that you have been asking.
Mungu anakuja na majibu kila swali ambalo umekuwa ukimuuliza.
Amen.
Amen.
And it's good to know, why were these people quarreling against Moses?
Na ni muhimu sana kufahamu kwa nini watu hao walikuwa wanagombana na Musa.
The problem was in their hearts.
Tatizo lilikuwa kwenye mioyo yao.
When you see people rising against you, the problem is in their hearts.
Unapoona watu wanainuka kinyume chako, changamoto au tatizo lipo kwenye mioyo yao,
And until God visits them
na mpaka Mungu awatembelee na kubadilisha wao.
and changes them, they will continue rising against what is good.
Yaani ni mpaka Mungu awatembelee ndio wataanza kuanza kufanya kitu ambacho ni kizuri.
Hallelujah. They will continue rising against
Hallelujah. Lakini bila hivyo wataendelea kufanya kinyume cha
what has come from God.
kile ambacho kinatokana na Mungu.
Let us look at the kind of people, what these people cost Moses, the congregation.
Tuangalie hao watu walisababisha nini?
What it costed Moses.
Ilimgharimu nini? Ilimgharimu Musa kitu gani?
These are people that God had given to Moses.
Hao ndio watu ambao Mungu alimpa Musa.
And in fact, the Israelites were a chosen people
Na tunafahamu kwamba Israeli ni taifa lililochaguliwa na Mungu, walioitwa na Mungu,
called by God, but they had a problem in their hearts and they needed a drastic change.
lakini walikuwa na changamoto kwenye mioyo yao, na walikuwa wanahitaji mabadiliko ya haraka ndani ya mioyo yao.
But let us look at What they costed him.
Na tuangalie gharama ambazo zilimgharimu Musa.
First of all, this congregation costed him not to reach Canaan.
Kitu cha kwanza, kusanyiko hili lilimgharimu Musa asifike Kanaani.
Imagine
Unaweza ukafikiri,
a congregation that he was leading, Moses and Aaron were leading,
yaani kusanyiko ambalo Musa na Haruni analiongoza
but it costed him
linamgharimu yeye kutokufika kwenye nchi ya ahadi.
not even to reach Canaan.
Kutokufika kwenye nchi ya ahadi.
Imagine.
Unaweza ukafikiri hilo.
Our Canaan today is heaven, of course.
Baba yao askofu yuko ya Kanani yetu ni kwa Mungu.
That is our destination. The Israelites at that time were heading to the promised land.
Israel kwa wakati huu walikuwa wamesikia nchi ya ahadi,
But our promised land today is heaven.
lakini Kanani yetu leo ni kwa Mungu mbinguni.
And every born-again Christian would like to be with the Father forever and ever.
Na kwa maana hiyo kila mzaliwa, kila aliyezaliwa mara pili atatamani kwenda kwa Mungu.
Days without number. Let me ask you,
Nikuulize swali.
are there things that can hinder you from reaching your destination?
Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuzuia wewe kufikia hatima yako?
Yes, they are there.
Ndio, vipo.
Moses was called of God.
Musa aliitwa na Mungu.
In fact, the way he was called, not many of us have been called that way.
Na namna ambavyo aliitwa sio wengi na tumeitwa kwa namna yake.
We have had Jordan's experience, how God called him.
Tumemsikia Jordan namna ambavyo Mungu amemuita.
He called him in a way that it's very unique.
Amemuita Mungu amemuita kwa namna ya kipekee
Just like Saul, Paul of the Bible.
kama Paulo kwenye Biblia.
And so imagine you being called like that
Unaona sasa umeitwa hivyo,
and then failing to reach your destination.
alafu unashindwa kufikia hatima yako.
It's very sad.
Inaumiza sana, ni huzuni.
But I thank God.
Namshukuru Mungu.
If we hold on to God's teaching
Kama tukiendelea kwenye mafundisho ya Mungu
and seek the face of God and always follow Him, oh my God, tutafika.
na kutafuta uso wa Mungu na kila wakati kumfuata yeye, Mungu wangu, tutafika.
We will reach our destination.
We will reach, tutafika Kanani yetu.
Hallelujah.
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 May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
You know what?
Unafahamu
What happened is that
kitu kilichotokea ni hiki.
the rock at that time,
Mwamba wakati huo, leo
today, the rock is Jesus.
mwamba ni Yesu.
Moses was told to hit the rock. I mean, to speak to the rock.
Musa aliambiwa azungumze na mwamba.
The rock today is, our rock today is Jesus,
Yeah, mwamba wetu leo ni Yesu Kristo ambaye tunapaswa kuzungumza naye.
whom we can speak to. And imagine, instead of Moses speaking to the rock,
Na unaweza kuona badala ya Musa kuzungumza na mwamba, anaupiga mwamba.
he hit the rock. Is that what we do to our Lord?
Ndicho ambacho tunakifanya kwa Mungu wetu.
Why did Moses do that?
Kwa nini Musa anafanya kitu cha namna hiyo?
It's because of anger.
Ni kwa sababu ya hasira.
Miriam is dead.
Miriamu amekufa,
The people have started rising against him, quarreling with him.
watu wanainuka kinyume chake, wanagombana na yeye.
We are thirsty. We are hungry.
Tuna njaa, tuna kiu, tunahitaji chakula, tunahitaji maji.
We need food. We need water. Why did you bring us out of Egypt?
Kwa nini umetuleta hapa kutoka Misri?
Imagine these people asking Moses, blaming Moses
Unaweza kuona watu wanapomlaumu Musa, wanamlaumu sana.
for bringing them, leading them to come out of Egypt, out of slavery.
Baada ya Musa kuwatoa kwenye utumwa, wanaanza kumlaumu.
Are there times we blame God for delivering us?
Je, kuna wakati ambapo sisi tunaanza kumlaumu Mungu kwa namna ambavyo ametukomboa?
That's a very big question we should ask ourselves.
Hilo ni swala muhimu sana la kujiuliza sisi wenyewe.
Are there times we blame God for redeeming us?
Kuna wakati tunaanza kumlaumu Mungu kwa kutukomboa sisi, kwa kutuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
May we always thank God for what He has done in our lives.
Tunapaswa kumshukuru kwa kile ambacho amefanya kwenye maisha yetu.
Yes, yes, yes.
Haleluya.
Before you start looking at what, assessing what you do not have and how God has failed you,
Wakati unaanza kufikiria au kutathmini kile ambacho hauna na namna Mungu ameshindwa kufanya labda kile unachofikiri,
can you start by thanking God for who He is
unapaswa kusimama na kumshukuru Mungu kwa namna alivyo na kile ambacho amefanya kwenye maisha yako.
and what He has done for you all these years since you were born?
Oh, mwaka wote huu tangu ulipoanza kuzaliwa, tangu ulipozaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, start by thanking God.
Yes. Mshukuru Mungu.
Shukuru Mungu. Tell Him you are great.
Mwambie wewe ni Mungu, wewe ni mkuu.
I mean, thank God for everything.
Shukuru kwa kila kitu.
But the Israelites, it's like they started from the point of quarreling Moses for what they did not have.
Lakini Waisraeli wakaanza kugombana na Musa kwa kile ambacho wao hawana.
Let what you don't have
Acha kile ambacho hauna
not make you belittle God.
kikufanye umdunishe Mungu kwenye maisha yako.
God has done a lot.
Mungu amefanya vingi sana.
He has done a lot for our lives and for your lives.
Amefanya vingi sana kwenye maisha yetu na kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
It costed Moses. You know what Paul said in 1 Corinthians chapter 9?
Ilimgharimu Musa. Kile ambacho Paulo amesema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 9
Just go and read verse 26 and verse 27.
mstari wa 26 na mstari wa 27.
If I can paraphrase,
Ni kama okay.
na sio kunakili neno kwa neno.
Okay, anaweza kukisema tu. Unaweza ukakisema, yes.
You know, Paul said that he didn't want to throw his you call them fists ama blows in the air.
Ngumi. Musa nani Paulo alikuwa anasema kwamba hataki apigae ngumi hewani.
Kama mtu anarusha ngumi hewani, eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Because he didn't want to be disqualified
Kwa sababu hakutaka yani
at the end of the race.
asikataliwe mwisho wa mbio.
And he says we are in a race.
Na alisema kabisa tuko kwenye mbio.
And as people are in a race, they should observe all the rules in a race.
Na watu wote wako kwenye mbio, mashindano. Wanapaswa kushikilia taratibu zote za mashindano.
And so he says that I want to run in such a way
Na akasema nataka kukimbia kwa namna ya
that I will not be disqualified at the end of the day.
kwamba nisikataliwe, nisishindwe katika mwisho wa mashindano.
May God help us not to be disqualified
Mungu atusaidie tusishindwe mwisho wa mashindano yetu.
at the end of the race.
Katika mwisho wa mashindano yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So it costed Moses. The congregation costed Moses not to enter Canaan.
Kusanyiko lile lilimgharimu Musa kuto kuingia Kanaani.
Something else the congregation costed Moses
Kitu kingine ambacho kusanyiko lilimgharimu Musa,
is that they made Moses to be rude.
walimhitaji Musa
Rude to God.
rude.
Rude, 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 rude.
Okay.
Rude ni mchungaji, eh?
Kusanyiko lilimfanya Musa awe katili.
Awe katili na Mungu.
Okay. Okay,
They made Moses to be rude to God.
kusanyiko lilimfanya Musa awe katili.
Somebody read us Numbers 20, where we read verse 11.
Unaweza ukasoma Hesabu 20 mstari wa 11.
Numbers 20 verse 11. Who read for us?
Yes, Hesabu 20:11. Is it 11?
20:11.
Ndio.
Biblia inasema
Verse 11.
Musa akainua mkono wake
Akainua mkono wake
akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili.
akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara ngapi?
Mara mbili.
Pa, pa. You know, from anger, he strikes the rock twice.
Unajua kutoka kwenye hasira aliyokuwa nayo akaupiga ule mwamba mara mbili.
That was rude.
Hii ilikuwa hiyo ni ukatili.
God had told him to speak to the rock.
Mungu alimwambia zungumza na mwamba.
But because of the anger,
Kwa sababu ya hasira
which did not originate from Moses,
ambaye haitokani na Musa,
it was caused by the congregation,
ilisababishwa na kusanyiko.
Moses became rude to God by striking the rock twice.
Musa akawa katili kwa kupiga ule mwamba mara mbili.
Let people not cause you
Usiruhusu watu wakakugharimu kuwa katili kwa Mungu wako.
to be rude to your God. My God.
My God, hallelujah.
You are the one who knows where God brought you from.
Wewe ndio unayefahamu Mungu amekutoa wapi.
You are the one who has had an experience with God.
Wewe ndio unajua namna ulivyokutana na Mungu.
How can you be rude to God?
Unawezaje kuwa katili kwa Mungu?
Because Samuel has caused me to be angry and therefore become rude to God.
Kwa sababu mimi nimekugharimu kitu fulani, kufanya uwe na hasira, alafu unakuwa katili kwa Mungu.
Moses became rude to God
Musa alikuwa katili kwa Mungu
because the Israelites made him become angry,
kwa sababu Waisraeli walimfanya yawe na hasira,
which was not supposed to be the case.
ambacho hakupaswa kuwa jambo la muhimu sana.
I appreciate the fact that Moses was a human being.
Nakubaliana kwamba Musa alikuwa ni binadamu kama sisi,
But how I pray that God will also help us, even Being human beings,
Na ninaomba kwamba Mungu atusaidie hata katika ubinadamu wetu, tutembee kila siku na Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
to walk daily with God by the help of the Holy Spirit. And when you are sensitive all the time, you will never be rude to God.
Na wakati unahisi kila saa, wakati wote, hautakuwa katili kwa Mungu.
God, whatever God tells you to do, that is what you will do.
Chochote ambacho Mungu atakwambia kukifanya, hicho ndicho ambacho utakifanya kwa usahihi.
Precisely. He tells you to speak to something, you will speak to it.
Anakuambia zungumza kwa jambo fulani, utazungumza kwa hilo jambo.
He tells you to do something to someone, that is what you will do.
Anakuambia fanya kitu kwa mtu fulani, utakifanya. Hicho ndicho ambacho utakifanya.
He tells you to come to church and serve in a certain way, you will not be rude to God.
Anakuambia wewe njoo kanisani, hautakuwa katili kwa Mungu.
Many times we have become rude to God
Mara nyingi tumekuwa katili kwa Mungu
by failing to do what God has told us to do.
kwa kushindwa kufanya kile ambacho Mungu ametuambia sisi tukifanya.
A servant of God in the caliber of Moses
Mtu wa Mungu kama Musa
became rude to God.
alikuwa akawa katili kwa Mungu.
The other thing that the congregation made Moses, cost Moses this.
Jambo lingine ambalo lilimgharimu Musa
They made Moses despise God also.
ni kusanyiko lilimfanya Musa amdharau Mungu.
Despise. Kudharau, ni kudharau. Not only become rude to God, but despised God.
Sio tu kuwa katili kwa Mungu, lakini kumdharau Mungu.
Somebody to read us Deuteronomy 32 verse 51 very quickly.
Unaweza kusoma Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy 32 verse 51.
32 mstari
And that was considering God to be unworthy.
Deuteronomy 32.
32 verse 51.
Hesabu, Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 52 kama sikosei.
Na moja, na moja.
51. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 51.
Biblia inasema, kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadesh, katika bara ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi niwapayo wana wa Israeli.
Wow. So, may we honor God in our lives. It does not matter what happens around us.
Haijalishi kitu chochote kinachotokea kwenye maisha yetu, tunapaswa kumheshimu Mungu.
We should honor God. Don't despise God.
Usimdharau Mungu.
The other thing it made Moses to have, the congregation made Moses to have a burial without a ceremony. Imagine.
Ya, kitu ambacho kusanyiko lilimgharimu Musa ni
To have a burial, mazishi bila
kuwa na mazishi bila sherehe.
sherehe. I mean, na usiniulize kama mazishi inapaswa kuwa na sherehe.
Burial without ceremony.
Lakini praise the Lord.
Lazima kuwa na watu wanasindikiza. Amen.
A burial without a ceremony.
Mazishi bila masindikizo au sherehe.
You know, yeah, ni kama kusindikishwa whatever. Yeah, by the way, hakuna mtu alimsindikisha. In Deuteronomy 34 verse 5 and 6, verse 5 to 8,
Kwenye Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 5 na 8, unaweza kwenda na kusoma.
you can go and read. You can see that it is God who buried Moses.
Unaweza ukaona Musa, Mungu ndiye aliyemzika Musa.
And the Bible records that even to this day,
Na Biblia inaandika kwamba mpaka siku ya leo
no one has ever seen Moses' grave.
hakuna ambaye ameliona kaburi la Musa mpaka leo.
I normally say that if people saw Moses, knew where Moses was buried,
Nilikuwa nafikiri kama watu wangejua Musa alipozikwa,
I think they could be going there to worship.
wangekuwa wanakwenda kuabudu pale.
And so God made sure that the grave was not known by anybody.
Kwa hiyo Mungu alihakikisha kabisa lile kaburi halijulikani na yeyote yule.
It's God who buried. And can you imagine, there must have been people who told Moses, I love you, Moses.
Unaweza kufikiri
Of course, there were people who told Moses, I love you, Moses.
kulikuwa kuna watu ambao wanamwambia Musa, tunakupenda, tunakupenda, wewe ni mtu mzuri sana.
You're such a great man. But all of a sudden, they, because of hunger and thirst,
Lakini kwa ajili ya kwa ghafla, kwa sababu ya kiu na njaa, wakainuka kinyume chake,
they turned against him. They made him to become angry.
wakamfanya Musa awe na hasira,
And it made him also despise God and to be rude to God.
na ikamfanya Musa amdharau Mungu na kuwa katili kwa Mungu.
And therefore was not able to enter Canaan.
Na kwa maana hiyo Musa hakuweza kuingia nchi ya Kanaani,
Because God blocked him from entering the promised land.
kwa sababu Mungu alimkataza kuingia kwa sababu ya ukatili na kumdharau yeye.
Because of rudeness and despising him. So he did not trust God.
Hakumwamini Mungu, hakumheshimu Mungu.
He did not honor God. The May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
Those people that told Moses, I love you, Moses, they never went for the burial.
Watu ambao walikuwa tunawaambia Musa tunakupenda hawakwenda kuniwazishi.
And so I can say they didn't love him.
Kwa hiyo naweza kusema hawakuwa wanampenda.
If the Israelites loved Moses enough,
Kama Waisraeli walikuwa wanampenda Musa sawa sawa, wangeweza kumsikiliza kila maelekezo ambayo Mungu alikuwa anampa Musa
they could have listened every instruction that God gave Moses and do whatever Moses was telling.
na kufanya kile ambacho Musa anawaambia,
But no, they come in opposition
lakini wanainuka kinyume chake
and they made him fail.
na anamfanya Musa kushindwa.
I don't want to leave before I talk about the types of people in the church, in that congregation,
Sitaki kuondoka bila kuambia aina ya watu kwenye lile kusanyiko.
and also in many of our churches.
Na kwa maana hivyo kwa makanisa yetu mengi sasa
There are types of people you will see that were in that congregation
kuna aina ya watu unaweza kuliona kwenye lile kusanyiko
that are also in our congregations.
ambao wapo pia kwenye makusanyiko yetu.
And one type of people
Aina ya watu ni hawa.
are the people that Moses had. Moses had supporters.
Musa alikuwa na watu ambao wanamtia moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
I think that's a good thing. Moses' congregation had supporters.
Yes, Musa alikuwa na watu wanaoshirikiana naye, wanaomtia moyo.
My. And pastor would like supporters in his church.
Yes, baba anaweza watu ambao wanamtia moyo,
People who support him. And every vision
wanashirikiana naye kwenye kila maono.
needs people who can support the vision.
Kila maono yanahitaji watu ambao wanaweza kukamilisha hayo maono.
And Moses, though he never entered Canaan,
Na Musa pamoja na kwamba kufika Kanaani,
thank God he had supporters.
alikuwa na watu ambao wanaweza kushirikiana naye. Haleluya, haleluya.
He had supporters.
Alikuwa na watu wanaweza kushirikiana naye.
Bwana asifiwe.
Amen.
If you read Exodus 17, you will go and read in your own time. Exodus 17,
Kama ukisoma Kutoka 17 kuanzia mstari wa 10,
right from verse 10 onwards, you will find people giving Moses support.
unaweza ukaona pale watu wanampa Musa support, ushirikiano.
The Bible says that they were fighting, Joshua was fighting, the Israelites were fighting the Amalekites.
Biblia inasema Joshua alikuwa na Waisraeli walikuwa wanapambana, wanapigana na Waamaleki, na kulikuwa na vita vikali vikali.
And there was a severe battle. And the Bible records that Moses went on top of the mountain.
Na Biblia inasema Musa akaenda kwenye kilima
They went with Aaron and Hur.
Huri, wakaenda pamoja na Aroni na Huri kule juu ya kilima.
Then Joshua was down the mountain, leading the men of war to go and fight against the Amalekites.
Lakini Yoshua alikuwa chini ya kilima anaongoza wale watu wa vita kupigana dhidi ya Waamaleki.
And the Bible says that whenever Moses lifted his hands,
Na Biblia inasema wakati Musa anainua mkono wake juu, Joshua alikuwa anashinda vita.
Joshua won the battle. Sio tupigie Bwana makofi.
Yes, hallelujah.
Hallelujah.
Yes, yes.
But whenever Moses' hands grew tired,
Lakini wakati Musa mkono wake ulipochoka, Waisraeli walikuwa wanapigwa, Joshua alikuwa anapigwa.
they were defeated. Joshua was defeated. And so the Bible says, Aaron and Hur,
Na Biblia inasema Haruni na Aroni
they came up with a plan.
wakaja na mpango,
They brought a stone.
wakachukua jiwe,
They told the man of God to sit down.
wakamwambia Musa, kaa kwenye hili jiwe.
I wish I had a chair here.
Yes, tunaweza kuwa na kiti kimoja hapa na watu wawili wanaweza wakaja.
Two people can come, and two people can come. Two people can come with a chair. And two people, please.
Tafadhali watu wawili wanaweza wakaja.
Very quickly, we don't have time.
Ndio, hatuna muda lakini unaweza kuja kwa haraka.
Grab. Put it here. Put it here. No, kiti moja tu.
Kiti moja tu, alafu watu wawili waje.
Njoo wewe ambao ulikuwa. You can be Moses.
Yes, mimi ndo nitakuwa Musa.
So they came up with this man, Joshua, Aaron and Hur came up with a plan.
Sasa Haruni na Huri wakaja na mpango.
They made Moses sit on the stone,
Wakakutana, wakamwambia Musa akae kwenye kiti.
and then one of them lifted the left hand,
Na mmoja wapo akainua mkono wa kulia.
and the other one lifted the other hand. So in that way, Moses was able to lift his hands
Kwa maana hiyo Musa alikuwa anaweza sasa kuinua mikono yake yote kwa muda mwingi sana.
for a long time. And the Bible records that Joshua continued winning the battle.
Na Biblia inasema kwamba Joshua akaendelea kushinda vile vita.
Hallelujah.
Hallelujah.
So these were the people that were supporting Moses,
Hawa ndio watu sasa walikuwa wakishirikiana na Musa ili washinde vita kule chini.
so that the battle can be won down there. Let me tell you one secret and one revelation I have from this.
Ngoja nikwambie siri moja na ufunuo mmoja nilionao katika hili.
Whenever you see yourself winning in battles,
Wakati wote unajiona, unapoona unashinda kwenye vita, kuna watu wanaoinua mikono yako.
there are people lifting your hands. There is a man of God praying for you somewhere.
Kuna mtu ambaye anaomba kwa ajili yako mahali fulani.
Someone is praying for you somewhere.
Mtu mmoja anaomba kwa ajili yako mahali fulani.
Someone is upholding your hands.
Mmoja anainua mikono yako kwa mahali fulani.
But I thank God for what the Bible says, that it is not by power, not by might,
Namshukuru Mungu kwa kile ambacho Biblia inasema. Sio kwa nguvu, sio kwa lakini kwa Roho Mtakatifu.
but by the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
The Spirit of God, the Holy Spirit is our helper.
Roho Mtakatifu ni msaada wetu, msaidizi.
But we need supporters.
Kwa hiyo tunahitaji supporter.
Nothing can move on. No victory can be experienced without supporters.
Hakuna ushindi tunaweza kupata bila kuwa na watu wa kutusupport.
The church of the congregation of Moses had supporters.
Kusanyiko la Musa lilikuwa na watu wanaoshirikiana na Musa, lakini watu wengi wengi walikuwa hawashirikiani na Musa 100%.
Though many of them were not supportive of what he was doing. 100%. But there were people who supported Moses.
Lakini kulikuwa kuna watu ambao wanashirikiana na Musa.
And I pray that God will help us to support the man of God, to be able to go and preach to many people.
Na ninaomba Mungu atusaidie tushirikiane na mtumishi wa Mungu. Tuende mbali, tuzungumze na watu, tuwahubirie watu wengi.
He cannot preach alone.
Na hawezi kwenda peke yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We need every one of you to bring a friend.
Tunahitaji kila mmoja wenu alete rafiki yake.
Preach to your neighbor.
Zungumza na jirani yako.
Preach to your friend.
Zungumza na rafiki yako.
Tell them about Jesus.
Mwambie kumhusu Yesu.
Bring them over to the kingdom first.
Mlete kwenye ufalme wa Mungu kwanza.
I normally say not necessarily to this church and not necessarily to where you go, but to the kingdom.
Sio lazima kanisani hapa, sio mahali lazima mahali pengine, lakini kwenye ufalme.
Because if members of that church preached Jesus
Lakini kama mtu mmoja anahubiri kuhusu Yesu
and the members came to this church,
na mtu mwingine akaja hapa kanisani, hawatapaswa kuwa na wasiwasi, kwa sababu unaweza kufanya hivyo hivyo na mtu aliyezaliwa hapa akaenda kule kwenye kanisa lingine.
they should not be worried, because you will also do the same, and the members, those who are born again, will go to other churches. So if all believers preach the gospel and people believe, all our churches will be full with people who are born again.
Lakini kama waamini wote sasa tukahubiri Injili na watu wakaamini, makanisa yote yetu yatakuwa yamejaa watu na watu waliozaliwa mara pili.
That is the secret.
Hiyo ndiyo siri.
I don't say, even, I normally say, there's something I keep on waiting. I normally say, whenever I go somewhere to do missions,
Kuna kitu ambacho bado anakisubiria. Kwa hiyo anasema kila wakati ninapoenda kufanya uinjilisti,
I normally receive a testimony in Juja.
huwa napokea ushuhuda kutoka Juja.
And I normally hear, Bishop, somebody came to Christ in the service.
Ninasikia bishop, askofu, mtu mmoja amekuja kwa Yesu Kristo kwa kanisani.
Hallelujah. In the kingdom of God, you never lose.
Haleluya. Katika ufalme wa Mungu haupotezi, haupotezi kamwe.
Hallelujah. Be supporters.
Uwe mshirika, ushiriki.
The second class of people, type of people Moses had were fighters.
Aina ya pili ya watu ambao Musa alikuwepo nao kwenye kusanyiko lile.
Numbers 13 from verse 1. We are not going to read, you can read it.
Hesabu 13 kuanzia mstari wa 21.
You remember when Moses was told to send the spies to go and spy
Mnakumbuka wakati Musa anaambia watume wapelelezi kwenda kupeleleza ile nchi ya ahadi.
the promised land? Do you remember?
Mnakumbuka?
So they went.
Walienda sasa wale wapelelezi 12 miongoni mwao.
12 of them. The Bible says that they went, they saw everything, and then they brought a report.
Biblia inasema wakaenda wakaona kila kitu na wakaleta ripoti.
And of course they came with some evidence
Of course walikuja na uthibitisho
that they went where they had been sent.
ya kwamba wameenda pale ambapo walitumwa kwenda.
But when they came back, 10 of them brought a bad report.
Na walipokuja sasa, 10 miongoni mwao wakaleta ripoti mbaya, hasi hasi ripoti.
Very negative report that made people fear.
Watu wakaanza kuogopa wengi.
Oh, we went to the land.
Oh, tumeenda kwenye ile ardhi ina watu wakubwa, watu wa Anaki.
It has giants, the sons of Anak. And they also say the land devours its people.
Na ikasema watu wanameza watu wao, wanawala.
Hata nchi inameza watu wao.
Nchi inameza watu wao.
You see?
Unaweza kuona.
And then they say, we saw ourselves as grasshoppers.
Na wakasema tumejiona, tukajiona sisi kama mapanzi.
But I thank God for Is it Joshua and Caleb?
Yes, na namshukuru Mungu kwa ajili ya Joshua na Kalebu.
Hallelujah. Joshua and Caleb.
Joshua na Kalebu walifanya nini?
What did they do? They said, no, that is not the true report.
Wakasema hapana, hiyo sio ripoti ya kweli.
That is not how things are.
Hiyo si jinsi vitu vilivyo kule.
The truth of the matter, we went there to spy the land.
Ripoti ya kweli, tulienda kule kupeleleza nchi, na Joshua na Kalebu wakafahamu ya kwamba walienda na Mungu mkuu.
And Joshua and Caleb knew that they went with a big God.
Yes.
They went with a big God.
Walienda na Mungu mkuu.
So they never went to spy the promised land with a small God.
Hawakwenda, yes, hawakwenda kupeleleza ile nchi na Mungu mdogo.
They went with the King of Kings in mind.
Walienda na mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when they saw the people, the giants who are big,
Na walipowaona watu wakubwa Waanaki,
they did not see themselves as small.
hawakujiona wenyewe kama mapanzi, kama watu wadogo.
Hallelujah. That is how it should be with us.
Na hiyo ndivyo inavyopaswa kuwa sisi.
Let me tell you, fighters in today's church are intercessors.
Acha nikwambie, watu wapiganaji leo kwenye kanisa leo ni waombaji.
And I thank God for the gift of intercession in this church.
Ninashukuru Mungu kwa waombaji kwenye hili kanisa.
Amen.
Zawadi ya waombaji kwenye hili kanisa.
Hata msiseme amen.
Msiseme amen wala msipige na makofi.
Hapana, msiseme mumechelewa, wala msipige makofi.
Haleluya.
Kwa nini mnachelewa?
Msichelewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes, I have sensed the gift of intercession in this church.
Nimehisi zawadi ya kipawa cha maombi.
Those are fighters.
Hao ndio wapambanaji.
Intercessors are fighters.
Waombaji ni wapambanaji.
And let me tell you, fighters in the kingdom will never lose.
Ngoja nikwambie, wapambanaji kwenye ufalme wa Mungu hawapotezi.
The Bible says, since the days of John the Baptist
Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
until now, the kingdom of God suffereth violence, and the violent take it by force.
And the violence unatekwa na wenye nguvu. Yes.
My, my, my. We have to come to a point of taking over.
Hallelujah, hallelujah. Tunapaswa kuja kwenye lazima tuchukue kwa nguvu.
Yes, by force. We cannot let the enemy continue destroying our youth, our young people, and destroying many other people.
Kwa nguvu. Hatupaswi kumruhusu adui aendelee kuharibu watu wetu na kuharibu watu wengi. Hapana, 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 muda umekwisha.
Ah, time is up. Time is up.
Ndio, muda umekwisha.
We need to gear up and tell the devil enough is enough.
Lazima tuanze na kumwambia adui, imetosha, imetosha.
You have destroyed enough people.
Umeharibu vya kutosha watu wengi.
We are not going to allow you to continue destroying this generation.
Hatukuruhusu sasa kuendelea kuharibu watu. Kizazi hiki lazima tuzaliwe mara pili.
They must be born again. And that's when you will wake up, when you don't feel like waking up.
Na ndivyo ambavyo unaweza ukaamka, na unapohisi uwezo kufanya kazi,
That's why you will go, even when you don't feel like going.
sasa unaweza kwenda hata kama uhisi kwenda,
You will tell people about Christ, even if you don't feel like telling them about Christ.
utawaambia watu kumhusu Yesu, hata kama uhisi kuambia watu kumhusu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Oh, we need fighters in the church.
Tunahitaji waombaji, tunahitaji wapambanaji kwenye kanisa.
We need intercessors in the church.
Tunahitaji waombaji kwenye kanisa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Moses, hii sasa ni ya kuhuzunisha. Moses had also rebels.
Musa alikuwa pia na waasi. Kwenye kusanyiko lake kulikuwa kuna waasi.
The congregation of Moses had a lot of rebels.
Kwenye ile kusanyiko la Musa kulikuwa kuna waasi pia.
Ay, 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 ay. Look at this.
Ona hii.
In Numbers 16,
Kwenye Hesabu 16 unakwenda
you're going to read. The Bible says that there were those, there was Dathan, Korah, and who else? Abiram.
Biblia inasema kulikuwa kuna Dathan, Kora na Abiram.
You remember them? You know, they also raised, against Moses.
Unakumbuka
They were in opposition.
waliinuka kinyume cha Musa, walikuwa uko kinyume cha Musa.
They were in opposition with Moses.
Ndio, walikuwa kinyume cha Musa.
And they didn't believe in Moses' leadership.
Na hawakuamini kumwamini kabisa Musa katika uongozi wa Musa.
To a point, they felt that they were also called.
Kwa ni namna ambayo walihisi kwamba na wao pia wameitwa.
And we all know what happened.
Na tunafahamu kitu ambacho kilitokea.
Just go and read the whole chapter. You will see.
Unaweza ukaenda kuona ukasoma ukaona kitu ambacho kilitokea kina Kora.
Read the whole chapter. The Bible says that, you know, I never knew the world can become a mouth, can open up and be a mouth.
Hakuwa anafahamu kwamba kumbe ardhi inaweza ikawa na mdomo na kufungua.
The earth became a mouth.
Yaani ardhi inaweza ikafungua kinywa, yaani dunia inaweza ikafungua, ina mdomo wa kufungua.
Yeah. And it swallowed all their families and their belongings.
Na ikawameza familia zao zote na watu wote ambao walikuwa ni mbali yao.
You know, at a point, I mean, Korah was called by Moses and he went.
Na unajua kuna wakati kuna Musa, Kora aliitwa na Musa na akaenda.
He went to receive the rebuke.
Alienda kupokea maonyo, kukemewa.
But you see, Dathan and Abiram, when Moses called them, they said, "We are not going to come.
Dathan lakini na Abiramu, wakati Musa anawaita sasa, akasema sisi hatuji.
Who do you think you are?"
Wewe unafikiri wewe ni nani wa kutuambia tuje?
Yaani kiasi kikubwa cha uasi.
Kiasi kikubwa sana cha uasi.
Yes, until they could not even listen to the man of God.
Kwa namna ambavyo hataki tena kumsikiliza mtu wa Mungu.
The Bible says they were swallowed.
Biblia inasema wakamezwa, wakamezwa.
Literally swallowed. May the church not have rebels.
Tunaomba kanisa lisiwe na waasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
May we never have rebels.
Tusiwe na waasi kwenye kanisa la Potters. Amen.
May we never have rebels.
Tusiwe na waasi kwenye kanisa la Potters.
Rebels are not good.
Waasi sio watu wazuri.
Hallelujah. The congregation of Moses also
Yes, uasi sio kitu kizuri. Kusanyiko la Musa pia
had another type of bad people.
lilikuwa na aina ya nyingine ya watu wabaya.
The complainers.
Watu ambao ni walalamikaji.
Always complaining.
Mara zote wanalalamika.
There is no water.
Hakuna maji.
Numbers 12 and Numbers 14.
Hesabu 12 na Hesabu 14.
They complained about everything.
Walikuwa wanalalamika kuhusu kila kitu.
They never saw anything good.
Hawakuona kitu chochote chema kwa Musa.
To them, nothing was good.
Kwao hakuna chochote ambacho kilikuwa chema.
They complained, they complained all the time.
Wakalalamika na kulalamika na kulalamika.
You remember, if you read Numbers 12,
Unaweza kama unaweza kusoma kitabu cha Hesabu 12,
find that Miriam was hit
unaweza kuona Miriamu alipigwa na ukoma, leprosy.
with leprosy. May God help us.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.